Bila shaka mpenzi mtazamaji, umewadia wakati wa kipindi ukipendacho cha Gumzo Wikendi. Mtazamaji, nikitumai kwamba siku yako imekuwa vyema na kukaribisha rasmi kama ilivyo ada, ili nawe uweze kupata ufanisi na ufahamu wa masuala mbalimbali yanayotusibu sisi kama Wakenya katika matabaka mbalimbali, katika zile ambazo ni jamii kutoka maeneo mbalimbali. Na kama unavyojua ni kwamba kipindi hiki huwa kinakujenga kwa njia moja au nyingine, haswa kuhusiana na masuala ya ndoa, mahusiano, malezi na mambo mengine mengi ambayo ungetaka kuyafahamu. Nakaribisha tuandamane kwa pamoja, na siku ya leo pia ninaye mgeni wangu Najma Maalim ambaye amefika kwenye studio kuweza kutusaidia kuchambua mada ya leo. Na mtazamaji, mada ya leo tunazungumzia kwa kina swala la uke wenza au ukipenda wake wenza, na ndiposa tunauliza, je, uke wenza unawezekana katika karne hii ya 21? Je, uke wenza unawezekana katika karne hii ya 21? Na mtazamaji, tunazingatia kwamba mengi yanafanyika humu nchini, tukizingatia mambo ya kiteknolojia, kudidimia kwa tamaduni ambazo zimekuwa zikituongoza kama taifa, kama matabaka na pia kama makabila yanayoishi katika taifa letu, na pia mambo mengine mengi ambayo yanakuja na ujio mpya wa kisasa. Ni swala ambalo na kuomba pia nawe uweze kulichangia pale kwenye runinga yako. Utaona nambari ambazo zitakuongoza moja kwa moja jinsi ya kutumia arafa au ukipenda pia WhatsApp, tutakuwa tukizisoma moja kwa moja hewani. Upo nami Kaindo Stefano na mgeni wangu Najma Maalim. Hujambo Najma?
Jambo.
Karibu.
Asante
Nasikia homa imekubana sana.
sana.
Pole sana.
Asante.
Hali ya dunia hii, homa inakuja inaenda, inatuacha hapa hapa.
Mm. Inakuja inaenda kabisa.
Shukrani sana. Leo tunazungumzia swala la wake wenza au tuite tu uke wenza, na ningetaka uweze kuwafafanulia Wakenya mke mwenza ni nani au hali ya kuwa katika uke wenza ni ipi, waelewe vizuri.
Okay, sawa, lakini Stefano, mi sipendi ukewenza.
Tutafika huko, ngoja. Hebu ufafanue kwanza.
Okay, ukewenza ni kama tuseme mke wa pili ambaye ameolewa, ameletwa pale kwenye boma, ambapo labda mimi Najma ndio mke wa kwanza, mume wangu ameamua kutafuta mke wa pili, ule ndio ukewenza katika familia, katika boma, katika nyumba, huo ndio ukewenza. Yeah.
Na unajua kitambo na sasa kuna tofauti. Wakati ule enzi zile, hata kabla kizazi kile kiondoke, ulikuwa unasikia ule mzee ana mabibi wangapi? Wanne ama watatu, wote mmoja pale, mwingine pale, mwingine pale, na hakuna ugomvi.
Mhm. Kabisa.
Kitu gani ambacho kilifanya uke wenza enzi zile ukawa ni kama ni kitu cha kawaida kwa familia?
Wajua nini, wakati za kina mababu zetu sana sana kulikuwa na ile heshima, ilikuwa baba ndio kusema katika boma, ilikuwa mwanamke hauna sauti. Karne ya kitambo ilikuwa kama mzee akiamua hata awe wake sita, wewe bibi wa kwanza hauna la kusema, lako ni kukaribisha wenzako. Hata isitoshe itakuwa kama ule mume labda ameoa wake wawili, itabidi hata mshie kitanda, muishi nyumba moja, mkae kwa amani, manake ikipatikana kuwa umpendi mwenzako ama unaleta kama kisirani, itabidi ule mume akuadhibu kama ni kwa kuchapa ama kuregeshe kwenyu nyumbani. So kitambo kulikuwa kuna heshima, alafu kitambo kulikuwa kuna tena teknoloji kama sasa hivi mambo sijui na masimu na makompyuta. Kitambo ilikuwa watu wanaishi tu ya ubora, wameona jua imechomoka, jua imezama, wanajua usiku ishafika, hawajui mambo mengi.
Naam.
Hata kitambo ilikuwa sasa kama ukewenza ni kama madada, unapata mtu ameolewa mke wa pili lakini hana shida, anamchukulia kama vile dada yake. Unapata kama wengine hata ule mume ameoa msichana mdogo sana, ambapo ule mama anaweza mzaa, unapata ule bibi wa kwanza atamchukulia ule msichana kama mtoto wake. So kitambo kulikuwa kuna tofauti nyingi sana kulingana na mazingira ya kitambo. Pia watu walikuwa hawako wengi, na kitambo sana watu walikuwa wanasikiza watu wazee. Mzee akisema wewe nani wa kupinga, itabidi utii na ufuate vile mzee amesema katika boma. So unapata kitambo ilikuwa watu wanakaa na amani, Wanapendana, unapata wake wenza wako jikoni wanapika, wanacheka, mtu kama na dada yake. So kitambo ilikuwa tofauti sana na sasa, kulikuwa kuna mambo mengi
Inaonekana ukewenza enzi zile ulikuwa mtamu.
sana, ulikuwa mtamu sana, maanake hakuna simu Stefano, hakuna TV, utasema umewatch kipindi ya kizungu ile sijui
Mmenyamaziana wote mnaangalia, kwa hivyo lazima mtaongea.
aswa hapo sasa umepata mwenzako, maanake Stefano unaweza pata ile enzi ya kitambo, tuseme boma ni moja, kitambo ufike boma ingine ni kilomita ingine nyingi sana, mpaka utembee muda, unaona kama wanawa. So unapata boma ziko mbalimbali, so ukipata mwenzako umeletwa pale, unashukuru na mwenzako wa kuongea naye, atakusaidia kwenda mtoni kuteka maji, mtasaidiana makazi, mtaenda shambani mkalime, mkapandilie. So kitambo ilikuwa raha, si kama sasa. Kitambo ilikuwa raha.
Na sasa mbona useme upendi ukewenza kama ni raha, hutaki kuletewa msaidizi pale nyumbani?
Na kwa Stefano, hii karne ya sasa ambayo tuko ukewenza, mi nasema ni ufukara.
Kwa hivyo ndo nyinyi sasa karne hii.
Ukewenza ni ufukara Stefano, ni ufukara. Ukewenza ni ufukara, amtaendelea
Kuna wengi watabisha, kuna wengi watabisha. Watasema uongo, wazee wanakuangalia wasema uongo.
amtaendelea. Sisemi uongo Stefano, nimeshuhudia na macho, acha stori ya kuambiwa, nimeshuhudia. Hata mamangu mimi alikuwa ananiambia, mama, ukienda boma ambaye tuseme mwanamume kama amekuchumbia kwambia yakupenda upate pale pana mwanamke, mama usikubali kwenda boma hile, maanake utakuwa umeenda kuvuruga. Stefano, wengine wakuji na wewe, wanakuja na shari. Yakuja yajiona yeye mzuri, siku hizi wanajiita nyumba ndogo, yajiona yeye ni mzuri kuliko ule ambaye alikuwa pale. Tuseme kwa mfano mi Najma nazaa watoto wa kike, tuseme ya kaza wa kiume moja, sasa naona yeye ndio malikia. Vishindo tushindane mavazi kuvaa, kupika pia tushindane. Unaona sasa ni ukianza sasa una tabu, afadhali okay, kwa sasa mi nita advise kama wale wanaume kule nje, kama unataka bibi wa pili oa, labda kuna sababu kubwa ya kusababisha wewe uwe ule mke wa pili, lakini usioe Stefano sababu ya stara.
Naam.
Hautaikuwa na stara, utajiletea presha wewe mume, utajiletea sukari, utarogwa urogeke, manake bibi mkubwa atakimbia mbio, wa pili mdogo atakimbia mbio. Siku hizi ukewenza nakwambia ni ufukara, umaskini, manake hakuna yule atakubali haone mme wake amelala kwa bibi mkubwa, lazima roho itamuuma. Kaja yeye kama mke wa pili, lakini unapata anaumwa, amwone mke mkubwa amevalia nguo, utasikia kanunuliwa maskini, labda mi Najma bidii yangu nanunua nguo, atasema labda huyu mwanamume afanya nini, aninunulia kama chakula leo, naamua nipikie watoto wangu pilau, yeye kapika sima, pia itamkera. Unaona, sasa ukewenza wanaume kama ni kwa wake wa pili wakuwe na sababu kuu. Sababu ya kwanza, kama mke wako mkubwa haezi pata mtoto, unaruhusiwa kuoa mke wa pili, hiyo inaruhusika, lakini usioe sababu ya stara. Kama unaishi na amani na mke wako, mnakula, mna afya nzuri, mna watoto wa kike na wa kiume, riski kidogo yenye Mwenyezi Mungu atawapatia nyinyi, mnashukuru. Hakuna haja ya kuwa mke wa pili Stefano, maanake utakuwa umeleta ile familia, utakuwa ni umeleta shida, balaa tupu, hautaikuwa na amani. Maanake hata wewe labda utakuwa umetulia, lakini wale wake watapigana kisiri, utajuaje? Ule ataenda ugangani ama hata cha ya ugangani, maneno tu pia, maneno pia sumu. Ile kutupiana maneno tu utasikia mtoto wangu yasoma sijui school of gani, mimi wangu sijui ampelekwa shule gani, labda mimi Najma najikakamua wangu nataka asome shule fulani.
Wanashindana kwa maneno.
Sasa unakuwa ule mume ndio afanya nini, yanipatia zile pesa. Alafu pia wazazi ndio wanachangia huu ukewenza Stefano. Unasikia kama wewe, kama tuseme mimi mume wangu amenipenda jinsi nilivyo mimi Najma, lakini utapata ule mama via hajanipenda, atamchochea ule mtoto wake au ule mke wa pili. Utapata pia ule mke wa pili atakuja akugeuke wewe mama via, atakupiga maneno, atakupiga vitimbi vyote, atakuonyesha yote ambayo hujaiyaona. Utapata boma haina furaha, utapata boma haina amani. Kama ni watoto pia afya zao zitadhorofika, maanake sasa kelele kelele, ukiwa kazini stress nini na nini, itabidi sasa uanze kunywa pombe wewe mwanamume, itabidi hata kama ulikuwa uchongi zile miguu kaa sijui viitwaje hizo matawi za mbuzi, utajikuta wala waona. So mi ningependa kuambia wanaume, Kama uko na mke wako mpende jinsi alivyo, hata kama amezaa useme amezaa amechoka. Hapana, watu wapendana mpaka uzeeni.
Naam.
Usioe mke wa pili, manake hatujakataa kama sisi Kiislamu. Acha niongee kidini yangu wasije wakanisema oh, yosema na ni suna Mtume. Okay, pia sisi ukienda katika dini yetu ya Kiislamu tunaruhusiwa mwanamume kuoa wanawake wanne, Stefano, wanne, lakini ina usioe tu kwa stara.
Tena wanne. Wanne, hata si wawili, wanne.
Kama ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaoa kuondoa ukabila, wanawake wengine alikuwa anaoa kuwastiri, maanake wengine walikuwa wamefelewa na waume zao, wanadhalilishwa. Yule nabii wa Mwenyezi Mungu akaamua kufanya nini? Kuoa wale wanawake, kufanya nini? Kuwapatia heshima. Sasa wewe Salim unakuja kuoa wanawake wanne kwa stara, hauoi ati na sababu na wastiri, manake umeona ni kahaba, acha nimweke ndani. Hapana, wewe unamuoa manake, kama kuna mwingine rafiki yangu mume wake alimuoa mwanamke wa pili bila yeye kujua, alishtukia tu mpaka mwanamke amezaa watoto watatu. Rafiki yangu hana habari. Ile siku sasa mimi nikaitwa, Najma, hebu njoo ongea na mume wangu, manake ni rafiki yako ya kusikiza sana. Kumuuliza alinijibu, hey, aliniambia usikiza shemeji yangu, wewe utakuwa la sima na kabeji kila siku. Sasa mimi mjinga Najma alikuwa sielewi, nikamwambia
Ukaenda ukamwambia hivyo hivyo mke.
nikamwambia hapana, nikasema hapana, huwezi kula sima na nini na kabeji kila siku.
Ukasema.
Ananiambia aswa, leo utapika sima na kabeji, kesho utaamua kupika biriani, kesho kutwa utaamua kupika pilau. Sasa mimi nakosea wapi? Nachoka na hii sima na kabeji, sasa nabadilisha biriani, unaona? Sasa nilishtuka sana, nikasema ya Rabbi stara. Maanake mi vile navyojua mimi kama Najma, naona mwanamke ni yule yule, hata kama amezaa hajazaa, mwanamke ni vile vile tu. Sidhani kama kuna ya sima ya pilau ya nini, hawezi tofautisha chakula na binadamu. So kumwambia hivyo akaniambia hapana, huyu nimemuoa sasa tuko naye miaka 8, nishamzoea, yaani kama mtu na dada yake. So mimi naona nioe mwingine at least tuanze maisha ingine mapya, nipate kula biriani biriani. Ni sawa, sijakata kula sima na kabeji, nitakuwa naja na kula once per week. Akanijibu vile, unaona? Wallahi Stefano, nilisikia kukereka, wallahi nilisikia kukereka, nikasema wanaume mashetani.
Alafu ukamfuata mkewe ukamwambia nini?
Sasa kumfuatia mke wake akaniambia
Ulimpa story ya kabeji
Najma kujibu nini? Mimi Najma nani? Sina dogo. Nikambwagia ile ambayo ninaambiwa, nikamwambia naambiwa kabeji na sima, kachoka mwenzako kaenda kutafuta biriani, alisema ya haula wala kwata, mie na kwa sima na kabeji. Kamwambia ndo wanaume hao. Mtoto wa kike namzalia, mtoto wa kiume namzalia, boma nimeiweka pamoja, mamake nampa heshima yake, babake. Sasa mimi nakoseka nini Najma? Hebu kiniangalia, mashallah narembeka, mtoto wa kike, nini ninakosa Najma? Nikamwambia wanaume si lazima ukose kitu, yeye mwenyewe kashaamua, so usijilaumu, usijikosoe, mpe. Sasa ikawa huyu mke mdogo ndo akawa na shari. Nafikiri ule mwanamume kukaa kama baada ya miezi kadhaa alikaa chini akafikiria, akaona huyu mke Stefano ambaye amemuoa ni fukara. Kitu ya kwanza vile alimuoa ule mke kisiri, akaenda akamfungulia boutique ya manguo ya kuuza manguo, akamfungulia salon. Mume alikuwa anafanya Kenya Port Authority Mombasa, akaenda akakopa loan ya milioni sijui ngapi, akamfungulia hiyo botiki ya kuuza hizi manguo zetu za Kiswahili za harusi hizo, sijui makeup nini. Haya, mwanamke si amfunguliwa ile kazi. Mwanamke ni kumbe ana maswaiba wale wanajitaja kwa vibarazani, wale vidudu watu waja pale wakopa, swaiba nikopeshe, nikopeshe, nikopeshe.
Anapeana, hajui pesa zimetoka wapi.
Duka ikafilisika. Ile duka Stefano, mwisho wa mwezi nafaa ilipwe rent 70,000 mwisho wa mwezi. Haya, mwanamke ukimuuliza saving hana lolote. Hiyo mali yote ameharibu na nini? Na maswaiba, marafiki. Bwana alifilisika Stefano. Sasa la ajabu la Musa shankuchekeshe. Akaona amefilisika, bwana akakasirika, akafunga hilo duka, akamwambia nenda ukakae nyumbani. Mwanamke naye akasema oh, wewe unijui. Si alikuwa kwenye hizi chama zao hizi za kina wanawake, sijui Kenya Women manini. Nakwambia alienda kuchukua loni kwa kitambulisho ya bwana yake, ndio next of kin, kaenda akachukua loni. Loni yenyewe alienda 200,000, akaenda akachukua loni ya laki, sasa ilikuwa 200,000, sijui ilikuwa 1 point something million.
Hatari sana huyo.
Ilikuwa pesa kubwa sana.
Akaenda akachukua kule. Kwenda kuchukua kule akaandikisha, akachukua manake nasikia kuna procedure mpaka ukuwe na sijui makaratasi ya mume nini na nini, akaenda akaiba, akaenda akachukulia nayo loan. Kuchukua loan ikaingia, mwanamke akasepa, akabeba kile chake, akajaza, akaenda zake.
Kila kitu.
Mwanamume sasa yeye ako tu kazini, wafanya fanya kazi, wafanya fanya kazi, hakuna. Siku moja sasa siku moja
Biriani imeenda. Amebaki na sukuma na kabeji na sima.
ambaki aswa haya biriani kwenda. Siku moja mwenyewe ako kwa bibi mkubwa tu amekaa amerelax na mke wake, ilikuwa siku ya Ijumaa, wenyewe wamerelax pale na watoto wao. Akaona gari inakuja pale nje, hodi karibu kuingia, kumbe ni watu wa Kenya Women. Wewe ndio unaitwa Hasani? Eh, mimi ndio naitwa Hasani. Haya, umechelewa kulipa loni yetu, hata sasa hii unaelekea umechelewa sana. Sasa sisi tunachukua kila chochote kilichokuwa hapa ndani. Wakaanza wakang'oa TV kwenye ukuta, masofa set, ni fridge, yani wakachukua vitu vyote vya nyumba. Akauliza kwa nini? Akamwambia wewe unataka ushahidi? Sio mke wako alichukua nini akakuandikisha wewe ndio utakayelipa. So unafanya Kenya Port Authority eh. Akatolewa karatasi mpaka signature yake mwanamke aliforge ya ule mume akaforge pale. So wale watu wakamuonyesha, bwana alianguka chini akazimia, wakabeba kila kitu, wakamwambia na isitoshe, twajua pale wafanya kazi, mshahara wako itakuwa inakatwa kila mwisho wa mwezi. Ni maradhi ama si maradhi? Kijana watu walishikwa na pressure mpaka wa leo vile nakwambia hivi, pressure alibaki na huyo wake sukuma huyo
Anayemwangalia sahii ni kabeji wake.
Huyo kabeji wake ndo ambaye anamwangalia.
Balaa.
Si unaona sasa ni hatari sana Stefano.
Lakini nyinyi pia ni hatari sana. Nyinyi, nasema nyinyi.
Sisi yategemea Stefano, si wote, yategemea Stefano una malengo gani ya kuolewa. Mimi Najma nikiona malengo naolewa, mimi niwe mama watoto wangu, niwe nini famili, niwe ni tuseme mkaza mwana wa boma, kuleta watu pamoja. Lazima ukuwe na mambo mazuri ambayo ukienda kwa familia utayaleta pale. Hata ukiondoka kama sasa duniani utakuwa unasema Bi Najma alitufanya mpaka kuna wakati tulikuwa tulimi tunalima, sasa tulikuwa tulimi mbaazi tunalima mkunde.
Kweli.
Unaona, kuwa afanya jina lako liwe kubwa katika ile familia. Usikie hata kama kunatoka ugomvi, wasikia iteni Najma hapa ataleta suluhu. Sio umekuja kwa boma kila mtu hata wakati umeondoka anainua mkono anasema alhamdulillah, twashukuru kaenda. Shetani kaenda, angalau tupumue. Unaona sasa Stefano?
No.
Sasa wanawake kweli sisi wanawake wabaya, sisi wanawake wazuri. Na ndio maana Stefano unasema ukewenza ni sumu. So unaona kama yule alikuwa hana heri yoyote.
Alikuwa ameangalia pesa yule.
Alikuwa ameangalia pesa, maanake wake wenza wengi wanatafuta pesa, maanake hakuna ambaye ataka kushare mume siku hizi.
Kweli, kweli.
Hata kama dini inasema kuwa tunaruhusiwa waume zetu kwa wake wanne, lakini hatutaki, maanake yategemea Stefano 1 2 3.
Lakini hamtaki, ndani ndani hamtaki. Inategemea ukweli. Kwa hivyo ukimumeo tuseme kwa mfano anataka kumstiri mwanamke fulani, utasema basi mstiri, utakubali?
Hey, Stefano wallahi kaona sasa ni ngumu, wengi wanashari Stefano, alafu pale ajanini uniwekee tarabu nyumba ndogo.
Sema ndio.
Sitaki ajanini, hata kama Stefano hawaishi pamoja, lakini kuna ile kuchokozana tu. Kuna ile mpaka mtendeana mbio kwa maneno, kwa familia unapata wengine ameolewa mke wa pili anagonganisha, anajipendekeza kwa ule mavia aonekane yeye mzuri, ye yule wa kwanza aonekane mbovu.
Naam.
Maanake wasema oh, labda yule utasikia yule wa kwanza hajui kuoga, hajui kujirembesha, hajui nini, hajui sijui kumhudumia mume. Haya, wewe ndio wajua. Wengi wakuji na heri, ni wachache sana ambao wako na heri.
Naam.
So mimi ningependa kuambia wanaume, kitambo ufikirie kuwa mke wa pili, kaa chini kwanza. Usitafute mtu wowote akushauri, usitafute mama yako, usitafute babako, usitafute dadako wala kakako. Wewe kama mume, kaa chini, fikiria hili jambo, sijui nikwambie mara ngapi. Kabla hujachukua uamuzi, uko umekaa chini kitako umefikiria sana, na kabla hata hujafikiria kwenda kulifanya, jieke kwa Mungu. Kama wewe ni Mkristo, fanya maombi, hata kama saa 9 za usiku amka, omba. Muislamu, tahajjud, omba Mwenyezi Mungu kwa siku 40 Stefano. Maana yake kuwa mke wa pili, I say, Stefano Allah.
Ni kibarua. Basi kuna watu wanasema wewe ndio unafikiria hivyo. Kuna mtu alafu
Stefano si mimi ati nafikiria hivyo. Stefano nimeshuhudia. Nimeshuhudia.
lakini unajua kama mtu hajafanya hajui, atajaribu. Maanake ulisema watu wasiwe kwa shari. Kuna wale wataoa kwa umesema kwa nini? Wasiwe kwa stara.
Kwa
Usiwe. Kunao wanaoa kwa stara kama ulivyosema. Wengi Vijana tena wadogo kama mimi, anamuoa wa kwanza alafu anamuoa mwingine anamficha kwingine.
Stefano, hakuna, hakuna. Mwanzo siku hizi nyumba ndogo siku hizi Stefano, hata watu waambii kuwa wanaoa.
Raha zao
Unajistukia tu jirani kakuambia, manake ombea si kazi. Hapo kazi kusutwasutwa utalitoa pale nyumbani. Utasikia mume wako kaoa. Hauna habari mpaka siku hizi simu hizi sumu. Ndio nakwambia kitambo ilikuwa raha. Siku hizo walitoa mpaka simu, waonyeshwa ndo huyu hapa huyo mke.
ndo huyu
Mpaka waambiwa huamini. Haya, walifanya ndoa ndo hawa. Yaani wanakuletea ushahidi wote.
Hujui, hujui hata hauna habari.
Nakwambia kama waamini, nakwambia ako radhi akope credit kwa Safaricom adaiwe, lakini hakikishe amekuletea huo unafiki, roho yako ifanye nini? Ichenga, nini, yani babaike, yani uanze kucharukwa.
Naam.
Lakini mi Stefano, yani napenda kusema wanaume ukeweza si ni sumu Stefano.
Lakini unajua wanaume wengi sana sana huwa wanasema ikifika hapo kumwarifu mkeo kama unataka mke wa pili, utasikia anasema mbona nimwambie mke wangu nataka mke wa pili?
Mm? Mm.
Mimi ndio kichwa kwa hii nyumba, mbona nimwombe ruhusa?
Mm-hmm.
Nitafanya ajue ama apende asipende, shauri yake.
Mm-hmm. Yeah, wengi wanafanya hivyo.
Na inatokea
Maanake ukiangalia sisi kidini yetu ya Kiislamu wanakuambia kabla hujamuoa huyo mke wa pili, wa tatu, wa nne, lazima mke wako wa kwanza umkalishe chini, umpatie sababu.
Lakini wanafanya hivyo alafu kwambia
Hawafanyi. Siku hizi hawafanyi, ngumu, haupati. Sasa siwezi sema kuna mmoja.
aha.
Wengi hawafanyi. Mwanzo ya kuambia, mwanzo ukisikia ako katika zile process, mwambie hakuna kuoa mke wa pili, alafu huyo mume atakwambia vipi, nitaoa, upende usipende nitaoa, beba virago nenda kwenyu. Hata utakuwa umenirahisishia. Atakujibu vile, mwanzo atakujibu kijeuri, yani ile kukwaza roho yako mpaka ukasirike. Sasa siku hizi wake wa pili wanaolewa bila radhi za wake wa kwanza, bila radhi pia za Mwenyezi Mungu. Maanake kumbuka wewe ulianza naye maisha, asipokuwa na radhi na wewe hautafanikiwa. Maanake Stefano, acha nikwambie sababu mimi nasema sitaki uke wenza. Sababu kuu Stefano, hawa waume wake wa pili wanasahau familia zao wengi sana. Ni wachache ambao watakumbuka wana familia, wengi wanasahau familia zao. Unapata ule mama ndio anataabika na watoto, unapata mpaka watoto walikuwa wanasoma shule nzuri, wametolewa academy, wamepelekwa shule ya public. Maanake sasa amepata nyumba ndogo, majukumu yamekuwa mengi, amesahau majukumu yake. Unapata mpaka pale riski ya watoto kula inakuwa shida pale nyumbani. Maanake unapata kama alikuwa yanunua labda shopping mwisho wa mwezi, anunui tena. Labda anampatia ule mama tuseme 2000 mpaka mwezi ujao.
Naam.
Unapata ule mama atabambanya, atabambanya, unapata mpaka wale watoto afya zao pia zitadhorofika. Shule pia kusoma, watoto watasoma vizuri, maanake watakuwa affected. Maanake watoto wengi wanakataa shule kwa sababu gani?
Naam.
Unasikia mama na baba wameachana, ama dadi ameoa mke mwingine, apendi mama yetu. Unapata mimi kuna rafiki yangu alikataa shule kabisa, akasema babangu alioa mke wa pili, sasa mimi sina haja ya kusoma, siku nye babangu atarudiana kwa mamangu, aje mwache, lakini mimi nataka babangu na mamangu arudi kama kawaida, sikubali mama kambo. Ule msichana akakataa shule, na wakati babake alimuongelesha akamwahidi nitarudi, akarudi shule. Manake ule mama alikuwa anashinda, Stefano analia, baba anatoka haachi pesa ya kutosha pale nyumbani. Unapata watoto wanakula ile breakfast, tuseme lunch hawali, ama sapa. Saa zingine mama apiki lunch mpaka sapa ndio wakula. Ukapata wale watoto wanashangaa, mbona maisha yamebadilika? Watoto wanakuwa na ile chuki, wanaona baba anafanya hivi sababu ya ule mke wa pili. Kuna watoto sahii akili zimekomaa, wanajua sahii watoto wa sasa wanajua. Unapata dadi vile ameoa mke, ndio maanake sisi dadi hatufanyii vile alikuwa anatufanyia. Labda ulikuwa umezoesha watoto wako unawapeleka outing, hauwapeleki tena.
Hakuna tena.
Unaona, una affect mpaka wale watoto wako. Ndio nakwambia kuwa mke wa pili sijakataa ati ni makosa, lakini kalisha bibi yako na ukalisha watoto wako chini, waambie dadi, mama, watoto wangu nimewaletea mama mdogo, kisa ni hii na hii na hii. Hakikisha wale watoto wameelewa, Stefano. Maanake hutaharibu tu ati akili ya mke wako mkubwa ama boma yako, mpaka watoto wako utawafanya mentally watakuwa wameharibika sana, watoto watakuwa na raha, na kuna ile attention labda ulikuwa unawapatia hawataipata tena. Kama labda walikuwa wanakugoja ukitoka kazini wafanyishe kama homework, ama kuna kitu wanakuuliza dadi, hivi na hivi tufanyaje. Saa hiyo hauko, tuseme leo uko kwa nyumba ndogo, leo huwa naona wanapanga siku, tuseme Jumatatu na Jumanne nyumba kubwa, hiyo siku zingine nyumba ndogo. Unapata wale watoto wakati wanakuhitaji pale nyumbani haupo.
Unaona? Na Stefano, hii ndio inachangia pia watoto wengine kukuwa na uraibu wa dawa za kulevya, wengine washika mimba za mapema. Maanake ule mzazi ukiangalia ule bibi mkubwa pale ako na stress, hana time ya kuangalia wale watoto, anawaza, analia mwanamke, mimi naachwa, naolewa mke wa pili, mbona nafanyiwa hivi, nadhalilishwa.
Mm.
Ule mama ana mauchungu. Sasa unapata hata concentrate na wale watoto. Kama mtoto wa kike atapata sasa nafasi ya kwenda kwa maboyfriend, mtoto wa kiume atapata nafasi ya kwenda kwa watoto wa kiume wenzake, ajiingize katika uraibu wa kuvuta bangi, sigara, kula hizi bugis nini, unaona?
Mm.
Maanake sasa ule mama ako na stress, ana time ya kuangalia wale watoto, amekuwa affected na vile mume wake ameoa ule bibi wa pili. Sasa unapata pia ita affect pia ule bibi wa kwanza, ita affect watoto na familia nzima kwa ujumla. At the end of the day ukikuja kujua ile kitu inakuwa too late.
Mhm.
Maanake ule mke mdogo tuseme, wengine labda wana heri kidogo, wengi hawana heri. Mimi sijaiona waheri, wengi wana shari tu.
Mm.
Sasa unapata ako pale anakukazia, labda hata achana naye akae na wale watoto, simwache afanye kazi kama wanawake wengine. Sasa wamtumia pesa, anamtia ule mume fitna. Unapata sasa ule mama ndio anaenda kibarua, watoto wapati ile vile walikuwa wanapata malezi yao, unaona.
Naam.
Sasa unapata pia ile ina affect familia, mwisho wa siku hata watoto kama walikuwa watakataa shule, utaletewa jukumu mapema pale nyumbani, nini na nini. Sasa mimi Stefano sioni kama ni sawa kuwa mke wa pili.
Naam.
Ni sawa, sijakataa, ni sawa uwe na sababu kubwa. Sababu nimesema kubwa. Sasa mimi sababu naweza kusema labda kama mke wako hawezi pata mtoto, hiyo oa. Na nyinyi pia wake wa pili mkiolewa, kujeni na heshima na adabu zenyu mzishike. Si mmekuja mmeona mmefika. Ule mume hakumuoa ule mke wa kwanza ati kwa ajili kuwa hakukuoa wewe akamwacha ule mke wa kwanza kuwa ati hampendi. Wengi wanapenda wake zao. Mimi nishashuhudia. Kuna mmoja aliniambia, Najma, huwa anichukia bure, lakini mimi nampenda mke wangu. Kisa na sababu ilifanya nikawa mke wa pili, manake ana pesa. Unapata kuna wanaume wanawake juu ya pesa. Wallahi Stefano, pesa inachangia, pesa inachangia, pesa sumu.
Ah. Ah. Somo kweli.
Aliniambia kabisa, alikuwa anaitwa Saidina Omar, akaniambia hii da Najma, mimi namuoa huyu Halima juu ana pesa. Sasa mimi acha nimkule huku, lakini huku anasema acha akinipatia alafu kuna tuma kwa nyumba kubwa, ama unaje?
Si mapenzi. Alafu zikiisha.
Nikamwambia subhanallah, hiyo ndogo yenye ulikuwa unapata na huyu mke wako Mariam singekuwa bora zaidi.
Mm.
Sema hapana. Maanake Stefano tunakwambia, mimi kuna rafiki yangu nilisoma naye School of Sheikh Khalifa. Kijana yeye ako na bibi wake wa ndoa, lakini alienda akaolewa na mzungu. Sasa ule mzungu hajui kuwa na mwenzake.
Mm.
Sasa alikuwa anacheka na ule bi mkubwa sasa anajua ana mwenzake, lakini hakuna vile anaweza fuata ule mzungu.
Vituko. Mm.
Sasa alitulizwa na mume akaambiwa, katulia, mimi nakutafutia pesa ujenge nyumba, nitakufungulia saluni, nitakufungulia sijui botiki ya manguo nini na nini.
Mm.
Lakini ukiangalia mwisho wa siku ule mzungu akikuja kugundua huyu mume ana mke mkubwa, huyu itakuwa balaa. So mimi nikauliza nikamwambia, yote mnafanya ni deal mmepanga, lakini siku ya mwizi ni 40.
Balaa tena.
Huyu mzungu atakuja kujua kila kitu. Mzungu mbaya, kama ni bank account itafungwa, nyumba hii itauzwa.
Mm.
Sasa ng'ombe mwambie tu mzungu, nina bibi yangu wa kwanza, kaa akijua.
Naam.
Manake wambea wako, hata kama mzungu huwa yuaenda kija, wambea wako atakuja wamwambie kuwa huyu mume ashaoa ana watoto.
Mm.
So unaona Stefano, unapata pia wanawake wengine pia wanachangia, so wanakubali waume zao kwa wake wa pili kwa ajili ya ufukara, kusudia ule mke wa pili labda ana pesa apate kufaidika pale, but pia mimi sioni kama ni sawa.
Naam.
Maana mwisho wa siku utapata ule mke wa pili akijua. Mwingine alipigwa risasi kule Mombasa Nyali, risasi zenyewe alienda akapiga huyo bibi mkubwa risasi, akapiga bwana, akapiga watoto risasi, sababu mzungu, mwanzo wazungu hapendi kushare. So alikuja akagundua, akakaa Kenya akapata marafiki. Na unajua Uswahili ni umbea ndio kazi. Akaambiwa gojeni tu, akapewa direction mpaka kule nyumbani. Alienda akalipua risasi na akachukua passport na akakimbia. At the time polisi inaenda kuchunguza ile kesi, mtu ashafika kwao.
Shaenda.
So unless uende kama ni German ufungue kesi mpya. Unaona sasa ina hatari pia.
Haiwezekani. Naam. Naam. Na Najma, unajua umeweka mengi sana kuhusiana na kizazi cha sasa ambacho kidogo kinakaidi masala ya uwepo wa mke mwenza au uke wenza vile. Na mbona zamani kama tulivyosema, unapata wale wazee wa zamani walikuwa wakiwa wanawake hata zaidi ya wanne.
Wengi sana, kwa sababu walikuwa na mali, shamba kwao ni mali, mifugo ni mali, lakini wale wake wenza wote walikuwa wanapendana.
Kabisa.
Kulikuwa hakuna wivu kama sasa hivi. Maanake wewe tayari ushamuonea wivu mke ambaye hapo, ushaanza kusema hutaki na hayuko na humjui, lakini wale wanajuana. Walikuwa hawana wivu ama nini? Ama ilikuwa lazima mzee akisema naleta naleta?
Kitambo ilikuwa mzee babu akisema naoa anaoa, upende usipende, hiyo ilikuwa ni lazima.
Kama hutaki uende.
Kama hutaki uende na lazima uishi na masharti. Na akisikia labda umemfanyia mwenzako, sasa kwamba wa kitambo walikuwa wanachapwa.
Wanakuadhibu.
Walikuwa wanapigwa, sasa utatiwa adabu zako pale vizuri sana. Sasa mi yani tuseme kitambo ni tofauti na sasa. Kitambo ilikuwa wanaogopa, yani ilikuwa ile uoga. Sasa watu waogopi. Mtu asema naasha moto. Kitambo ilikuwa we ukifikiria ule mzee wa pale kwa boma ile nyaunyonyo utapigwa Stefano. Afu wajua watu wa kitambo walikuwa wametengeneza zile sijui zaitwa vipi vile zile viboko wamesuka zile. Ile ukichapwa moja, subhanallah, we mwenyewe tu yani wajistukia hata mkojo umpita. So ilikuwa kitambo watu uoga. Maanake hata ukiletwa pale mtoto mdogo rika lako waambiwa ule ndio bibi wa tano, kubali tu, maanake usipokubali utacharazwa, na ukiregeshwa kwenyu mamako atakuwa mkali na babako, maanake kule wamepeleka ng'ombe kama 30.
Na maisha yanaendelea.
Haya, wataanza kuregesha ng'ombe za watu vipi? Itabidi mzazi wako akwambie rudi huko huko pale umetoka, kakae huko, shida nini? Ambapo Stefano, okay, ni ile kitambo pia naona ile uoga, alafu kulikuwa hakuna sauti ya wanawake pia ilikuwa inachangia juu unapata pia wazee wa kitambo nao walikuwa wanafanya too much. Unapata kama mzee ana miaka 70 ameoa msichana wa miaka 20, ambapo pia ilikuwa kama dhulma. Unaona, unapata kama amedhulumiwa ule mtoto, alafu ukiangalia pia hajaridhia kuolewa na ule mzee.
Naam.
Maanake ule mzee kampenda tu, kaenda kwa wazazi, kaongea na wazazi, kapeleka kama ni ng'ombe 30 nini, juu wazee wa kitambo walikuwa na mali, mashamba, unaona.
Kweli, kweli.
So ndoa za kitambo sababu ya kukua kimya na kulikuwa kuna mambo mengi, pia kulikuwa kuna dhulma, lakini dhulma hiyo ilikuwa ya chini.
Imefichwa.
Mtu anakufa na ile siri yake. Unapata mama anaumia lakini hawezi sema na hakuna vile anaweza fanya. So unapata ilikuwa pia si ati wivu ulikuwa haupo, ilikuwa hupo, si ati uchawi ulikuwa haupo, uchawi ulikuwa hupo, maneno ati si kukua yalikuwepo, lakini kulingana na ile uoga na wana nini wa kuwatetea haki zao, so ilibidi tu hauna other option, kunyamazisha mdomo wako tu na kufanya vile mzee wa boma ameelekeza kwa kufanywa.
Naam, na nina dakika 7, ningetaka ni tu tackle kama maswali matatu hivyo manne. Kwa nini kizazi cha ama kwa nini ifikie mahali kwamba mwanamke wa boma anataka anapendekeza mumewe kutafuta mke wa pili? Kwa sababu huwa masala haya yanatokea sana sana. Kwa kifupi ndio tuingie kwenye swali lingine.
Okay, Stefano, tuseme pia sisi wanawake tunachangia pia huko kuolewa wake wa pili. Mimi naweza sema wanawake wengine pia wanachangia. Kitu ya kwanza unapata heshima, una heshima kwa ule mume, akiingia ushaanza kelele, kachelewa kidogo, umetoka kwa mwanamke, ndio sasa ataenda aoe kweli. Maanake unapata maskini hata ule mume alikuwa ana ile dhana ya kuoa, hajafikiria katika akili zake, lakini kulingana na vile kelele imezidi pale, labda mwenyewe katoka kazini kuchelewa, kakutana na jamu, karegea nyumbani, wewe tayari umetoka kwa mwanamke, una mwanamke, ile shukushuku pia inawakasirisha wale waume, na inabidi kweli aende akafanya nini, akaoe. Wanaume wengine wanaoa sababu ya kelele, yani wapate peace of mind, wapate amani. Na kuna ile tuseme uchafu pia inasababisha mwanamume kuwa mke wa pili. Unapata kuna wake wachafu naturally haogi, unaona nyumba hasafishi. Mwanamume akikuja asikia kichefuchefu akereka. Kuna ule mwanamume atakuambia mke wangu bwana, hebu jirekebishe kwa msafi msafi. Kuna ule atajirekebisha na kuna ule akiambiwa mwanzo yazidisha, mwambia ah, so andike maid. Unaona pia uchafu inachangia mwanamume kuwa mke wa pili. Alafu kitu ingine pia watoto, kama uangalie watoto wako vizuri pia Ule mume anakasirika, itabidi awe mke wa pili aseme, mi naona kama wewe watoto wako umewadekeza, umeamua watoto wako watakuwa maboya, haya acha mi nitafute mke mwingine nipate nini, nipate watoto ambao nitafanya nini.
Mm.
Mtoto akikosea ni mwadhibu. Juu unapata kuna mama mwingine mtoto akikosea, kama mtoto anavuta bangi, baba akijaribu kumrekebisha ule mtoto, unapata mama afanya nini, amekuwa juu, ni mtoto wangu nilimzaa mwenyewe, nilibeba miezi 9.
Mhm.
Unaona, tunaachia watoto wetu pale wa kuvuta mabangi, wa kutembea na wanaume kama mahayawani, tunabaki sisi hapo, na mume atatoka enda oe mke wa pili na atakaa kule na atulia, hakuna kelele. Nyumba akiingia nasikia kwanukia udi, akifika kahawa iko kwa meza. Haya, hata eh?
Lakini kwa muda naye kwa muda pia yule mwingine itafika point pia naye anasema ah, mi nishatulia sasa, acha nami nianze.
Ayategemea Akirekebisha atarudi, asiporekebisha Stefano, wallahi nyumba ndogo zinachukua kabisa.
Mm. Na sasa uzuri wa kuwa na mke mmoja ni
Uzuri wa kuwa mke na mke mmoja, uzuri wa kuwa na mke mmoja Stefano.
kwa mwanaume au mwanamke, wacha tuende kwa mwanamke. Uzuri wa mwanamke kuwa na mume na yeye peke yake kwenye boma bila mke mwenza ni upi?
Amani, kutakuwa na amani Stefano. Kitu cha kwanza kutakuwa na amani, kutakuwa na upendo, kutakuwa na maelewano, kutakuwa na kusikizana na kutakuwa na furaha.
Mm-hmm.
Yeah. Like,
Na uzuri wa kuwa na wake wengi,
Stefano, mi kuwa na wake
uzuri wa kuwa na mke mwenza ni upi basi?
uzuri. Stefano, kuna uzuri. Uzuri ni kama mi Najma siwezi zaa, labda nitasikia uzuri, lakini inategemea.
Yeah.
Kuna vile siwezi zaa mume wangu hata kuna wake wanashauri waume zao kwa wake wa pili.
Manake umeletewa rafiki pale una
Sasa unaona kuna ile ataoa nitasikia uzuri, labda mi sijaweza kumpa mtoto, labda yeye kazaa, lakini
Na una watoto lakini kuna mke mwenza ameletwa. Raha iliyoje, story.
Stefano hakuna, Stefano hakuna raha, to be honest. Karne ya sasa hakuna raha. Bali nitashinda nikilia, nitasema nakosa nini? Nakwambia wao wanatujiuliza nakosa nini mimi, mpaka utapata kama ni nyumba itasafishwa mara 3, kama ni chakula atabadilisha nini na nini, sidhani kama kutakuwa na raha.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Stefano, hakuna mwanamke pale nje ambaye mume wake ataoa mke wa pili asikie raha, sidhani.
Mm-hmm.
Kwa wale ambao mimi nimekutana nao nikagusana nao, wengi wanalia.
Mm-hmm.
Sijaiona mmoja amesema mashallah, shukuru Mungu, aseme Mungu nakushukuru napata mke mwenzangu, hakuna.
Wote wanalia.
Wengi wanalia, wengi waenda mbio mpaka mwingine akuuliza, we haujaienda kule Pemba, hujaisikia kuna mganga kule eh?
Mm.
Huyo mwanamke wajua ni chosha, ni kera, wasikia. Wengi plan ni zile. Unaona?
Na basi tukienda kumalizia, ningetaka tuangazie swala la maisha ya kisasa ambayo sana sana tunaweka kwenye teknolojia na masuala ya kidijitali. Je, unaona ni kama usasa huu ambao tunazungumzia umechangia sana kina dada kusema mimi maisha ya ukewenza sitaki, ni mimi, mume wangu na watoto basi, ama kuna itikadi ambazo tumesahau? Mm-hmm.
Stefano, kulingana na teknoloji sahi, bora tu uwe na mume wako na watoto wako.
Mm-hmm.
Maanake Stefano, ndio nimekuambia, maanake tukisema tunafuata pia hizi teknoloji zinadanganya. Wana act fake life is not actually real life.
Mm.
Wanaigiza wengi, sijui kuna ule Tanzania anaitwa sijui Dr. Mwaka na wanawake sijui wangapi, wafikiri yule nakwambia nawajua watafuta fame wale Stefano, lakini ukichunguza kina utapata hata wasikilizani kabisa, but anaweka vile kuonyesha kule nje, labda kutafuta tu umaarufu, kuwa nyinyi mnasema haiwezekani, mbona mi naweza?
Mm. Kumbe unawajua. Ni uongo tu. Mm.
Lakini Stefano, mi sioni kama inawezekana.
Haya, Najma, kibwagizo cha mada ya leo ambayo ni ukewenza ambao tunauzungumzia karne hii ya 21. Kibwagizo kuhusiana na swala hilo utasema nini? Ujumbe wako kwa kina mama na wanaume.
Kwangu mimi nitasema tu ridhika na kile chako. Kiwe kibovu ni chako, kiwe kizuri ni chako. Acha kibovu kiwe cha jirani, kizuri kiwe chako mwenyewe, ukistiri na ukihifadhi. Kitakufaa siku, maanake ukikidharau leo, pale kesho kitakuja kukua, kinaweza kufaa na itakuwa hawezi tena kukipata, itakuwa too late.
Mm-hmm. Na ulikitafuta mwenyewe.
Na ulikitafuta mwenyewe, kistiri na ukihifadhi.
Bila shaka. Mtazamaji, natumai kwamba mada yetu ya leo imekujenga kwa njia moja au nyingine. Ningetaka uingie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook @EbruTV Kenya, ingia pale pia kwenye TikTok, ingia pia kwenye Twitter, tuweze kusemezana na kuendeleza mada hii. Uniambie kama kweli kwa maoni yako unaonelea vipi Swala la mke mwenza au uwepo wa uke wenza katika boma yako au katika jamii, je, linafaa au halifai? Ndiposa nasema kwamba shukran za dhati kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo, nikisema kwamba ni shukran pia kwa kuweza kutuazima jicho na sikio lako. Mgeni wangu amekuwa ni Najma Maalim ambaye amenogesha kipindi cha leo, nami nimekuwa Kaindo Stefano nikikuomba tukutane tena upande mwingine wa studio niweze kukupa taarifa za siku. Shukran sana kwa kutazama na kwa heri.